Janabi, you are not a good person. Wewe ni mtu mbaya, unapiga piga Cindy. Sio mzuri kupiga wanawake, si mzuri kupiga wanawake. Ujue hiyo Mwiti ameenda pale ili aivishie Cindy mboka, anamdhalilisha Janabi na anatumia domestic violence ili ile side si Cindy pia ako online alive. Wale watu wenye wanasikia Mwiti huku wanasikia uchungu on behalf of Cindy, alafu wanaenda kugift nani? Cindy ile time hapo. Unajua Mwiti ameleta kelele na nani? Na Janabi. Wale watu wenye wataki Cindy kina Collo wanakuja wanafukuza Mwiti, toka hapa, hii haikuhusu, haikuhusu, toka kabisa. Ni kama unajua what Janabi has also gone through. Kwani nani akwambia Cindy ni ndio mchache? Unasikia? Eh? Unafikiria nani ako nini je, Cindy ni mchache pia? Cindy si mchache, hata saizi amekatalia nguo za Janabi. Guys, as we speak, as I speak to you today, as I speak to you now, I want you to know, eh? I want you to know that Janabi does not even have boxers. He doesn't have even boxers to wear. Ni mimi nimekuwa nikimhost hapa kwa nyumba yangu, namsaidia na kila kitu, chakula, kila kitu, na ni mimi hapa tu kwa hii nyumba yangu. Ni si rahisi, si rahisi kwa mwanaume, kwa mwanaume si rahisi. Nataka kuambia ukweli, mimi ni msema kweli, kila siku nawambianga ukweli. I speak the truth and nothing. Na ni mbaya, situation ni mbaya, situation si rahisi, ni mbaya kabisa, unaona?
Sasa hiyo anajiita Minister of sijui Ben 10 ama anajiita aje?
Na hiyo So Janabi needs help. Even as a man, I cannot live with another man for long. I cannot. So I just need him to find a way ya kujisimamia hata yeye. It's important. Ni kubaya, ni kubaya. Kwa hivyo mimi nilikuwa naona Janabi, nyamaza we linkanyo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
How these people are making money out of TikTokers.
Hebu Mwiti, let me mute kwanza uongee.
Wacha nikuexplainie vile hao watu wana make money out of TikTokers. Cindy will go cause drama on her platform, alete drama ya kifamilia. Hata nawapatia example ingine. Kuna time Cindy alianza kutukana Evans eti sijui mamake ni malaya, vitu kama hizo, vitu kama hizo. Kwanza Evans ndiye alianza kuaddress Cindy, alafu Cindy akamreply, mamako sijui pia ni malaya, unaongelelea mama yangu hivyo. Wakaanza kujibizana ile ya family, ile wild matusi za familia zile deep na wild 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 wild. Haya, alafu Evans anafungua live anasema mimi sitaki story na Cindy, sijui nini nini. Unajua sasa anasema hivyo, anaambiwa kwe the bigger person, magifts zinaingia wako watumie M-Pesa pia wanakuja kule kwa Cindy pia. Evans amenikosea, amenikosea heshima na sitaki anything to do with him. I'm going to cut him off. Kwanza kuna kitu ingine alikuwa ananisaidia kulipa, aache hata kama wataninyang'anya waninyang'anye, niko tu hapa tu nimejikubali vile niko. Unajua, so watu wataanza kumuuliza alikuwa nakusupport aje? Yeye ni support, lakini sasa nataka nitoke kwa hiyo boma yao nisaidie mamangu nini nini hivyo. Wenye wako na huruma washaingia box, gifts ndo hizo zinamwagika. Aya, Cindy tena anakuja na drama na bwana yake mwenye ameishi naye kwa nyumba, wanapigana wanapigana, watu wanajaa kidogo kidogo, utaona Evans amefungua platform. Nishaambianga Cindy awache kufanya nini, huyu nini, Janabi ni mzuri. Kidogo kidogo Cindy anafungua platform, anatusi tena Evans. Kidogo kidogo Evans amepata Janabi akakaa naye kwa live.
Janabi, wewe usijali, it will be fine. Tutaona vile utapata support, tutaona vile utapata support. Janabi, uweze kukaa hapa kwangu. Janabi anarudi kwa Cindy ati kutoa vitu zake, hawezi toa vitu zake, vivyo hivyo vitu zinaendelea, wanavurutana. Oh, live inafunguliwa huku. Janabi saa hiyo ako pale ati ni mwanaume, kina Malisafi wanaingilia, Malisafi wanaingilia, wanafungua platform, kina Mwiti wanafungua platform, wanakuja vitu kama hizo hivyo ndio hiyo mboka inaivana, chai inaendelea. Oh, Janabi anampiganga. Oh, Janabi alimpiga mamimba zikatoka. Oh, Janabi hivyo. Cindy na ile side, I want to be married, I want to be married and I will stay married, is my husband. Huyu ni mwanaume mwenye nilishaenda mpaka kwao. Hey, Cindy atakuua. Don't do this to yourself, Cindy, si poa. Hey, oh, uta survive. Oh, domestic violence hii kidogo kidogo. Mimi nitachemsha maji moto, nitachoma nayo Collins akikuja. Collins ashafungua live. Cindy, unasema unaweza nichoma na maji moto. Mimi nimesema niko na space. Janabi anaweza tu kuingia hata hapa kwangu. I can support him. Kidogo kidogo Collins akishasema hivyo, wamama wa US washaingia kwa inbox yake. Collins, ukiamua kusupport Janabi, I'm sending you something. Thank you. You are a kind man. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Aya, mboka ya Collins pia inaivana hivyo. Wana wako pale, Collins anaambia Janabi, Janabi in bed, kaa, weka hapa. Hakuna pali unaenda Janabi, we usijali. Si unaona nilikwambia tuta succeed, tuta succeed, tuta succeed. Unaona, kidogo kidogo Collins anafungua live after 2 or 3 weeks. Hey, Janabi kwa sababu hawezi enda kuchukua vitu zake kwa Cindy, Janabi will need your help guys. Janabi hana hata nguo. Janabi hata hana nguo, vitu zake ziko kwa Cindy. Oh, yeah guys, I want to make sure I am stable. I've struggled a lot. Living with Cindy was hell. Mboka imeivana hapo part 3. Pesa zinaingia za kununua malongi na maboksa za Janabi. Haya, haya. Kidogo huko tena kidogo kidogo, Mali Safi anafungua live. I want to address the nation. I want to address the nation and the podium. I'm the president. A man must be a man. A man must be supported. We must support Janabi. We must support Janabi so that he can stand firm. Hivyo hivyo watu wanaingia live inavunene Janabi. So let's say for example, how much do you need so you can be stable? Hey, anafungua hapo, watu mboka inaingia, watamchanga pesa ya Janabi, pesa ya Janabi hivyo hivyo. Kidogo kidogo Janabi ako pale, anaenda ana nini, asio Janabi, Cindy ashafungua live. Mimi hata mfanye nini guys, hata mfanye nini, Janabi is my husband. Janabi atarudi tu, atarudi tu, tamsupport tu. Janabi ni bwana yangu, nimeenda mpaka kwao eh? Ndiyo, saa ingine huwa ananipiga, alafu Cindy anaanza kulia kwa hiyo part ya kupigwa, alafu anawaambia mimba zake tano zimetoka hapo hivyo. Saa hiyo hiyo pia Cindy pia anaanza kulia, anakumbuka vile Janabi amekuwa akimpiga na mimba zake tano zikatoka. Janabi amekuwa akimfanyia vitu mbaya mbaya na amemvumilia. Guys, mi nilichange after King Master. Juu watu waliongea ati nilikuwa natesa King Master. Nilichange, nilichange, nilichange. But guys, if I tell you the things I've been through with this man, with Janabi, nimevumilia. Guys, hata mliona nilinyoa. Nilinyoa mpaka nywele guys, siko sawa. Guys, nimeona vitu mingi guys. Guys, nimeona vitu mingi sana, nimeona vitu mingi sana. Nawaambia na siwadanganyi, unaona. Kidogo kidogo hapo Cindy analia, anavuruta makamasi, analia, analia, Janabi, Janabi guys. Haya, mboka ndio hiyo, magifti huko kule M-Pesa guys, aki asante. Hey, ai, mtu amenitumia lende kitli. Oh, God bless you, God bless you, God bless you, aki God bless you. Hivyo mtu ameshamtumia hapo M-Pesa. Ai, aki I've received 200.
Umesahau kusema oh baby.
Oh Okay, Oh baby, nimereceive 200, nimereceive 200.
Oh, baby.
Thank you guys. Hata hiyo 200 mi na appreciating guys, mi hu appreciate kila kitu. Oh God baby, nimereceive pesa tena. Hiyo ndege if hey, bas kidogo kidogo pesa zinaanza kuingia, zinaanza kuingia. Guys, mimi sina shida mo, bila kitu yenye nanisumbua saa hii ni tu pesa tu ya food kidogo tu, sina maneno mob. Nimejaribu, mi sinanga shida, sinanga shida guys. Mi najua mtu support atanisupport tu, but nimepitia. I've passed through, I've passed through lot, I've passed through with this man, I've passed through. Ako hapo hivyo unajua mboka yake inaiva ikiendelea kidogo kidogo, rudi huku hii side ya Janabi. Janabi ameanza kutengeneza mavideo, anawekea video akilia, anawekea video vile you know he has tried like a man. Anafungua live, ako pale anasema, you know the way things are in Kenya ziko si rahisi, nimejaribu kila kitu. You people mnajua tu historia ya Cindy, eh? Hakuna mtu mwingine angeishi na Cindy. Unaona, mimi nilijaribu kila kitu, but Cindy si mtu mwenye anasikia maneno, hata ukimwongelesha asikii. I want this marriage to work but a lot is happening. Watu wengine pia wameingilia kati. So me guys, mi naona tu niende tu my separate way, ndio nijisimamie kama man. Kidogo kidogo mwitie shapanda. Janabi, you are not a good person. Wewe ni mtu mbaya, unapiga piga Cindy. Sio mzuri kupiga wanawake, si mzuri kupiga wanawake. Ujue hiyo Mwiti ameenda pale ili aivishie Cindy mboka, anamdhalilisha Janabi na anatumia domestic violence ili ile side si Cindy pia ako online alive. Wale watu wenye wanasikia Mwiti huku wanasikia uchungu on behalf of Cindy, alafu wanaenda kugift nani Cindy ile time hapo. Unajua Mwiti ameleta kelele na nani na Janabi. Wale watu wenye wanataki Cindy kina Collo wanakuja wanafukuza Mwiti, toka hapa, hii haikuhusu, haikuhusu, toka kabisa. Ni kama unajua what Janabi has also gone through. Kwani nani akwambia Cindy ni ndio mchache? Unasikia? Eh? Unafikiria nani ako nani je, Cindy ni mchache pia? Cindy si mchache, hata saizi amekatalia nguo za Janabi. Guys, as we speak, as I speak to you today, as I speak to you now, I want you to know, eh? I want you to know that Janabi does not even have boxers. He doesn't have even boxers to wear. Ni mimi nimekuwa nikimhost hapa kwa nyumba yangu, namsaidia na kila kitu, chakula, kila kitu, na ni mimi hapa tu kwa hii nyumba yangu. Ni si rahisi, si rahisi kwa mwanaume, kwa mwanaume si rahisi. Nataka kuambia ukweli, mimi ni msema kweli, kila siku nawambianga ukweli. I speak the truth and nothing. Na ni mbaya, situation ni mbaya, situation si rahisi, ni mbaya kabisa, unaona?
Sasa hiyo anajiita Mr. sijui Ben 10 ama anajiita aje?
So Janabi needs help. Even as a man, I cannot live with another man for long. I cannot. So I just need him to find a way ya kujisimamia hata yeye. It's important. Ni kubaya, ni kubaya. Kwa hivyo mimi nilikuwa naona Janabi, nyamaza we linkanyo. The best thing, the best solution out of this whole process, I'm telling you, I've been there. I've been here before, and I know TikTok very well. I think Janabi needs money for a new place, a settle, and after that, the rest can follow. The first thing we need to do now is to settle Janabi. We have to settle him. We have to find him a place. Hata kama ni bedsitter ya 20K, he needs a place. And that's all I can say because as TikTokers, mnafurahia kuona mtu akikuja kwa live kila siku akilia. You like it. Mnafurahia. Na boy child is also a boy, is a person.
Kila siku hapa kina DIANA Rose wanapiga kelele. Oh, women, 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 women. What about boy child? Boy child. Boy child yuko hapa. Boy child no. Saa hii DIANA Rose anaongeleleanga domestic violence. Huwezi sikia DIANA Rose akiongelea hii. Hii huwezi pata DIANA Rose akiongelelea. Ataongelea tu wanawake kubakwa, wanawake, wanaume, college na kila mtu. But huwezi pata DIANA Rose akiongelea Janabi. Na saa hii we can see clearly Janabi is being abused and used. You know? And who told you that men don't suffer? Men suffer. Men suffer in silence. Ni kubaya. Ni kubaya. Men suffer. So as a man, Yeah, mimi nita support Janabi mpaka mwisho.
What? Mpaka muone.
Na nasema TikTokers, let me tell you the truth. Mimi ni Collins, sema kweli. Tawaambia kweli bila kuficha. Janabi and Cindy watauana wakiendelea kuishi. Mtu mmoja atakufa. So mimi as Collins, I don't want to wait and give money when
Me as Collins Omondi.
Yes, me as Collins Omondi, I cannot wait to give money when someone is dead. Mimi nachanga kama mtu ako mzima, na msaidia kama ako mzima, apate nyumba yake, aende kwake, kwa sababu siwezi nika allow this to continue happening. Hiyo pesa sio pesa mingi. He needs just maybe like 200,000 or 300,000 and he will settle. He will settle, I tell you. He will settle. Mtamwona akiwa successful hapa. Ata settle tu, ata settle tu, ata settle. Mtaona. Siwadanganyi. Ngojeni muone. Juu nimekaa hapa na yeye all this while. I can tell you he's a good man. I can tell you he's not a bad, bad man the way you think. So Cindy, she can back. She can back as much as she wants. But me, I'll tell you that I'm going to support a boy child. Yes. Kitu kidogo tu na hata anaweza anza hata manguo, eh?
Nyama vila.
Atakuwa tu sawa. Kidogo tu, kidogo kidogo guys. Cindy yuko ile, unajua Cindy ako ile side analia. Guys, wacheni niwaambie story nyingine hapa. Unajua kuna siku huyu Janabi aliwahi kuja kwa nyumba usiku. Guys, it was dark na stima ilikuwa imepotea. Mnajua tu saa ingine stima the way inapotea hapa Nairobi. Janabi alikuwa anataka kutoka kwenda huko kwa hizo vitu ya Ohangla, na sikuwa nimempigia sati pasi. Guys, na nilikuwa na mimba ya tatu, kwa sababu zile za ile ya kwanza na ya pili Janabi ndiye alipiga ikakuwa ectopic. Mimba ikakuwa ectopic. Ya kwanza ikuwa ectopic, ya pili ikatoka, hii ya tatu pia ectopic. Janabi alinipiga na pasi, alinipiga na pasi. Guys. Oh God, baby. Oh God. Nimesuffer. This man, na singeweza kuambia watu juu hata hawezi kunibelieve ile vitu nimepitia. Huyu nani amenitumia Lion the Kitli? Oh, God bless you, baby. Oh wow, baby. Oh, so baby. Thank you, baby. So guys, nilikuwa nawaambia huyu mtu si rahisi umuone hivi. So mi nataka tu Nione tu vile naweza tu kusurvive tu hapa hivi kwa hii TikTok. Wakunisaidia tu atanisaidia. Guys, si mboka, si mboka. Naona watu wakiandika ati ni mboka. Sio mboka. Sio mboka. Namba na yangu naye zinakuanga tu hapa kwa screen. Namba naye inakuanga kwa screen. Sitoangi. Kidogo kidogo. Evans ameshafungua live wakiwa na mali safi. Wote wamefungua kile wameenda wakajaa huko. This is what I want to tell you. This is what I want to tell you. News reaching my desk is that Janabi anapiga Cindy. And I have to address this issue. I have to address this issue. This important issue, guys. No way you can allow this man to continue doing this. Iwezekani. Si mzuri, guys. Nawaambia kikweli, I tell you for the truth. I tell you for the truth. I'm a man. I'm a man, si ndio? I have a wife, si ndio? I can't beat my wife, bwana. I can't. This man beat Cindy. Hadi ile siku nasikianga huyu mtu anapiga Cindy kama umbwa. Kila siku. Huyu ni mwanaume gani? Guys, we have to help Cindy. Lazima tuone vile tunaweza set up Cindy. Afanye kitu ndio hata asahau huyu mwanaume. Ama mnaonaje? Hebu nitafute huyo Cindy. Anampiga kama burukenge. So guys, anyway, oi, hizi stories za Cindy wacheni niwaambie. Cindy, Evans, Malisafi, Collo, wote. This is just what is going to continue happening on TikTok. You're going to continue getting money out of your pockets to serve the interest of a few people. They don't care about you. They don't care about victims of domestic violence. Cindy and Janabi are doing what Cindy did with King Master. With King Master, it was violence against a man. With Janabi, it is now violence against a woman. That is what they are doing. And it's upsetting because there are people who cannot call them out. Unajua mimi, wacha niwaambie leo. Mnajua Cindy hawezi nipandisha kwa live yake. Mumejuanga hiyo kitu. Mumejua hawezi nipandisha. She can never, because she knows I cannot tolerate that nonsense. And she knows I'll call her out. Unaona? Na Cindy anajua mi namjua vizuri sana. She knows. Unaona? Jana, hebu huyu ameandika nini? Di jana mama Mari yes, US ne ojobieko. Tieko pesa ne gi universe. Wachni. Anyway, ile kitu nawaambia watu wenye wanapatia Cindy pesa kwa hizi stories za Cindy, shauri yenu. But what I find disturbing about the whole issue is that they are using domestic violence, and it's upsetting to people who actually have gone through domestic violence. Domestic violence is a very serious issue. There are victims of domestic violence here on this platform. There are survivors of domestic violence. There are people who have been affected by domestic violence, people who have buried people, people who have buried their sisters, their mothers, their friends, because their partners waliwaua. And I think it's sad that people on this platform are sitting on those guest boxes kwa Cindy na kwa everybody else wakiwa entertain. In a normal setting, because I would say what is going on is abnormal. In a normal setting, Janabi should be arrested. In a normal setting, this idea of them creating content with domestic violence. Imagine a woman saying amepigwa teke kwa tumbo, Akalose mimba mara tatu. Imagine that. Imagine Kenyans 10,000 watching it like it is beautiful stuff to watch. Imagine people sitting on that guest and not any one of them that is being suspected to have kicked another woman kwa tumbo mpaka watoto wakitoka, akichangiwa pesa ili aende akajimudu kimaisha. Imagine that kind of a man opening a live to cry, to claim victimhood, and people are supporting him. Imagine other men fighting to create shelter for a man that has accepted that he is violent na amewahi kupiga Cindy, lakini he thinks it's okay that now he's the one that is suffering. I've told you the reason why you will find a live like this where we are talking about serious issues with 400 people, it's because that is where our society is. Nasikia mtu akifungua live sahi, hata mi ndio nifungue live nianze kutoa suruali kwa live, mtaniona na 10,000 people. Ama mnataka to test your water sahi muone? Do you want us to put that to test? If I open my live now and I start crying.
Mama.
No, I'm just asking. Nikifungua live yangu sahi, Trisha, nianze kulia, mnajua watu wangapi watakuwa huko? No, I'm just saying it for example.
Yeah, so many people watakuwa hapo wako anxious kuona happy about something.
Nikifungua Yes. So if I open If I'm just saying, if I open my live now, for example, now to start crying on my live, ama nianze kusema vile ninateseka, ama nifungue tu live yangu na nikae na kiti nje niseme vile nimefunguliwa, nifukuzwa kwa nyumba, niko homeless, mnajua nitakuwa na viewers ngapi? So, and then you will see people flooding that place. And it's because Kenyans love mediocrity. But if I opened a live to talk about domestic violence and issues of domestic violence, the most I would get is just maybe 1,000 people viewing. Now maybe 600 or 700 kwa FYP. That is what Kenyans are. What is happening on Cindy's platform and other people, it is a reflection of how much of a failed state we are as Kenyans. Hiyo tu ndio inafaa kuonyesha pali tuko kama Wakenya. Umesikia? So every day you're going to continue going there. Hata nyinyi mwenye mko hapa mnasema yes, yes. I tell you, you guys are still going to go to Cindy's platform. Mtakaa huko. Am I lying? Si mtakuwa huko. Hata sisi tu bado tutamuzimu.
Kweli.
Mnaona? And it tells you mahali tuko kama society. We are failed. We are failed thoroughly.
Na kuanga kwa live ya watu wa huku kwetu wanaongelea kuhusu nini, skirt.
Unaona? So ile kitu yenye iko, and I told you guys, hata I say this at Paulina's, mimi talking about Cindy inani exhaust. Mnasikia, nasikianga kama nimechoka na hiyo, na nilichoka na hizo stories za Cindy from the time ya King Master.
Nilikuwa kwa live za huku watu wa kwetu saa hizi unajua ni saa zenye watu wana review their tax returns. Watu wanaongea kuhusu taxes hivyo vile ina affect vile real life issues, na watu wamejaa wamefika 1000. Nikashangaa sisi ni nini hatufikangi hata 1K.
Ai, unasikia? Unaona? So, yani for me, hata ndio maana mimi I think I was so happy yesterday the whole time I was off. Unajua? And I was telling Paulina, mimi Cindy hapana. I can't deal. Hata ati kufungua platform yangu ati nataka kuaddress issue ya Cindy na Ukiangalia vile watu wako pale comment section, inakuonesha vizuri ya kwamba pia kuna wanawake wenye wanapitia vitu kama hizo wengi, and they have normalized it. People have normalized domestic violence. People have normalized yani wanawake kupiga wanaume, wanaume kupiga wanawake. People have normalized watoto because Cindy has a child. People have normalized children being in violent situations. You saw it with Big Daddy shouting na nani na Alwatch na mtoto wake ako hapo wakiwa Seattle. You've seen it again with huyu Cindy akifanya hizo vitu zenye anafanya na ako na mtoto mdogo kwa nyumba. Unasikia? So I think, hey, mi naweza kuambia watu wenye wanajipenda, hiyo content just keep away from it. Unaona? Yani unachoka nazo.
Because if more people pay attention to it, ndio itawaivishia mboka. Watu wasiposhughulika nao watajiongelesha wenyewe.
Ebu angalia, yes, Jacqueline Ombewa kuchukua mtoto wa 15 years old. Guys, kuna vitu mbaya tumenormalize kwa hii platform. Imagine Zuchu is a minor, she's 15, she has given birth, mtu alimdefile akazaa. Imagine Jacqueline Ombewa only concentrating on this woman giving birth but not concentrating on finding out ni nani ali defile msichana wa 15 years. Can you imagine how we have normalized these things? Because wacheni niwaulize, ukiwa mama, mnafikiria mtoto wa Jacqueline angekuwa 15 years na mtu ampatie mimba, Jacqueline angekuwa anaenda kusaidia mtoto kuzaa ama angekuwa anatafuta mtu mwenye amepatia mtoto wake mimba, mwenye amedefile mtoto? Let's be honest. Eh? Anaweza? Would she do that? No, she wouldn't. But she will use a minor to make money. She would put her out there. She would put a minor that has gone through defilement, because minors ndio wanakuanga defiled. Anybody mwenye ako below 18 akipewa mimba, whether na rika yake ama mzee, amekuwa defiled. She's no longer talking about the abuse on that child. No. She's busy raising money using that child. Mi nawambianga kwa hii platform vitu zenye mmenormalize. Sijawahi ona platform kama hii. Sijawahi. Na akomboka na watoto. The same person alikuja hapa akawachezesha mboka ya watoto, akamwambia ati atawajengea shule na watoto ya watoto wako autistic. Never happened. Same person akakuja akawadanganya hapa ati alienda kurescue watoto kutoka Kitale akaleta Homa Bay. You cannot remove children.
Same woman akatuambia anakuja Amerika na hakukuja na pesa akakuja.
Yeah, akachukua pesa akaenda kuwaletea mapicha za mtu mwenye alipigwa, akakuja kuwaekea akidanganya ati ni Diana alimpiga. She's never been she's she, and she doesn't give a fuck. You guys gave her money. So same person came here, made up a lie about wanaume kubakwa, wakaenda wakavandalize mpaka kanisa ya mtu only for them to come back to jaribu kunegotiate a deal ili walipwe na huyo mtu ili wasimuongelele kwa social media. Huyo mwanaume alipokataa wakakuwa enemies. Hiyo kesi ilienda wapi? The case was long gone and closed and shut because there was nothing that like that that ever happened. So this is what TikTok is. We've normalized, we are using abuse na sexual, yani content ya kudhalilisha watu na vitu za kijinsia imekuwa content kwa hii platform. Content ya kuleta pesa, content ya kuombaomba bila kujali.
Unasikia?
Yes.
That is what TikTok has become. Hii ndio platform yenu hiyo. Aya, nani ni si, so Shadrick, ni tumwage chai ama ni saa ngapi? Tungoje. Imagine your name being associated with a 15-year old. Imagine yawa. Imagine that. Kabla ya hiyo guys, ebu guys please can we put nataka na, before tuendelee 30 tumwage na mrembo. Haya, tuende nalo 30 heart me's tafadhali before tumwage. Ebu munipatie 30 heart me's ndo niendelee. Amwezi kuwa hapa 478 mumenyamaza na nini amtumi heart me. I would 30 heart me's. Thank you Warrior. One, two, thank you Mir. Aha, tuende nalo guys. I need 30. Tuko na mbili peke yake, tuendelee. Oh, three. Thank you. I'm count. Watu wanakuja hapo wanasema wako na kansa, wanahitaji matherapist. Watu wanachanga, hakuna vitu kama hizo. Tumenormalize vitu mingi sana hapa zenye ni chafu, na the latest ni Swale kusema mamake amekufa na mamake yako mzima. Guys, hebu sitaongea mpaka mtap tap. Hiyo jana nilikuwa nafaa kufungua live but I was busy. I had a visitor so singeweza kufungua. So tutaanza na mapicha kwanza. Before that, can you please bado hatmi hazijatosha. Hatmi zinafaa kukua 20, hazijafika hata tapping bado hatujafika 50K. Aya basi wacha ni mute. Ai, kwani tuna beg watu na content. Ai, nilikuwa nimesema tutume 20 more heart me's. Yaani kutuma heart me 20 pekee ndio mnaringa hivi. Ai nyo, wacha mi pia ni mute, kwani ni kesho.
Guys, tap tap the screen at me the host. Chezeni na live goal. Kuna donut hapo, handout. Twendeni nalo guys. It's a new month. Mbwa kali. At me the host. Thank you Sarai Queen.
Chwa wetu.
Thank you. Wase. Thank you.
Ya, kwani ni nini mbaya na Derek anatuwekea mziki? Si watu hawataki kutuma heart me.
Mr. Anko.
Hmm? How are you doing? Hey, si nime relax. Hey, acha nicheki.
Guys, tap tap the screen at me the host. Kuleni donut moja moja. Di umeona comment ya TT anakuambia umuulize.
Eh, nilikuwa nataka kumuuliza nini? Wacha nimtumie inbox.
Good morning, good morning everyone. Mko aje Zoo?
Ah, tuko poa. Di alikuita nikamwambia labda hata uyuko hapa. Juu nyamaza nikajua wewe uyuko hapa.
Imagine nilikuwa si ndio nilikuwa nimeamka kushughulika kidogo na kazi hapa na pale, ndio nimelalishwa sasa, nikasema wacha nikuje sasa niketi kidogo.
Nikajua maybe uko busy or something. Oh, ulisikia akikuita?
Huku hakuna kulala, tuko vita. Hey, tukiwa vita hakuna kulala.
Eh, nini inafanyika?
Mnaelewa? By the way, by the way, wenye mko Arabuni, wenye wako Qatar, Dubai, Saudi, Iraq, stay safe.
No sleep for the wicked. No sleep for the wicked.
You people stay safe. People shouldn't be checking on you. And kama kama hakuna mtu amecheck on you anako kwa kasongo, ujue hakupendi.
Alafu another thing, another thing as
Chekesha.
Alafu unajua another thing that countries should take in action, wachunguze sana mifereji za maji because that one can also be used to poison each and every population. Wachunguze, waweke rada.
Guys, rudini nyumbani.
Ewe.
Sirundi leo wala kesho, you people stay safe. Kama mtu, no one has checked on you, I as Makena have already checked on you. Stay safe. Ule Linda mwenye ameuliwa, mnajua hawa Wafarisisi si watu wazuri, badala waende wakaataki mzungu wa Amerika wanatuataki sisi huku.
Mnanisikia guys?
So people, you people stay safe. God bless you wherever you are.
Sasa unataka kumute ati God bless you wherever you are. Guys, mimi I would encourage anyone mwenye ako huko arudi nyumbani.
Mute D.
Watu warudi nyumbani. If you find a nafasi ya kurudi Kenya, utoke huko Qatar. Guys, your life.
Sahi hakuna flight D, hakuna flight, watu wanarudi aje?
No, ndio nasema guys, the moment the flights that are go from home, guys, wacheni niwaambie, me I'm going to make an offer as Team Bipolar. Those of you that are in Dubai, Qatar na kila kitu wenye wamekwama, the moment there is an opportunity to fly out, we will support you to come back home. Tumeelewana guys? Mimi that is something I have said now. Wenye wako Team Bipolar, stori za majukumu ukikufa hauta fulfill.
Di, wacha kuturushia bana.
No, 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 no. Let me speak now with logic and fact. You people are, nimesema, sijasema sahi, nimesema when you guys have an opportunity to leave, please let us know. Mtoke huko Gulf na hizo ma countries. Wacheni kujifanya ati mko na majukumu yenye inafanya mnakuwa wafala, ati mnakaa kwa nchi ambazo zinavamiwa na vita. Vita ikianza haitawahi kuisha. Wacheni tu niwaambie, I'm telling you the plain truth. This thing has begun and it is not ending. Because huyo mwenye mnasema ameuliwa huko, kuna supporters wake na msiwafikirie eti watanyamaza.
Tena ndiye the baddest.
Unasikia? So wao watu pia,
Enda huyo sasa, kama ameuliwa kumedhuka once.
wacheni niwaambie, that person will also, wacheni haki nimalize kuongea, gosh.
Makena,
That person will also have his supporters coming out.
Chukua mic D.
And it will not be the things you are expecting. It will be something different. Nimewaambia. Hii vita, it is motivated by religion. There is nothing else. Hiyo ndio truth yenye mtaki kuongea hapa. Vita yenye imeanza ni religiously backed battle. Wenye wanajifanya hapo ati wanasema ati ho hatutarudi nyumbani, ati kaeni huko na hiyo ujinga na mtakufa. I'm not lying to you. Wacha sasa niwaambie the plain truth. Unakaa Gulf ati no, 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 no.
We are not dying in Jesus name.
Makena, wacha nikuambie kitu. You think you are better than the ones that have died. You think you're better?
We aren't dumb.
You're not.
We aren't D, but Mungu atatulinda tujua hakuna hata maflight kwa saa hii.
Yes. Now, if haya, wacha uongee.
Kubaya kubaya, mtarudi nyumbani.
Haki hakuna flight sasa.
Hakuna vile utakaa kwa nini kama kuna shida. Hey, kwani tulitundikwa na msumari? Yeah.
President wenu angekuwa na care he would have evacuated everyone, but he doesn't, so it's up to you. Alafu unajua the problem is these people can even use you as a shield, like hao wasipigwe, wewe uwekwe mbele kwa sababu sasa hao wanaji nini, using you as a shield, and that's scary. Akidi, usinyamaze, we are all overwhelmed. Oh.
Makena umenyamaza. Dia kiongea ulikuwa unataka mic na saizi I think amenyamaza. What's up? Take mic. Ama umeshikana tena. Hai, aki
Kwa tu Zubeda, sina la kusema, nasema hakuna flight hata kama ni kurundi sasa, si mpaka kufunguke kwanza ndo watu waweze kurundi jamani.
Mimi najua nao kurudi ni mindset. Hii ni shame.
Saa hii hakuna flight, hakuna, kote kumefungwa, hakuna kusafiri.
Kama mimi ilikuwa ni travel on next month date 3. Nimecanceliwa.
Because flights nyingi zinaweza kuwa hijacked kule juu na watu wakufe and there's nothing as painful as dying in a plane crash.
Yeah.
Nothing as pain. Unakumbuka ile ndege ilipotea kwa Malaysia? You don't wanna be in that situation.
Yeah.
Hata pia huku we cannot go anywhere in the Gulf. It has been halted. Even Africa, ndege zote zimekuwa nini? It's just local flights that are working. Airspace ya local pekee, international imefungwa.
Mm.
Round and round the garden, looking for a hare. Where are we going to find it? Right up there. Yeah, right up there.
Nilikuwa nataka kupeleka son wangu kwa nini? Kwa Disneyland, kwa swimming. So I think I will go and then I'll come back later. But nitasikiza chai. Tutaongea baadaye Zoo. Acha nichezeshe mtoto, at least spend time with him this weekend. We'll talk.
Sasa Ishmi, nimekufanyia nini jameni? Diana amesema kukifunguka hivi you are willing to go back home, useme hapa kwa Team Bipolar utasaidiwa uende home. Sasa mbona mnaniattack? What have I done? Diana amemute ako busy. So you have turned it that maybe mi ndo nimeinterrupt asiongee ama.
Waja Diana Rose wakakuonesha kabisa we mjinga, wakakuacha ukabaki na viwako wanne.
Oye, mi naye
Aibu hiyo. Mimi mwanzo nikiona yaani nimekuwa na viwenge alafu dakika ya mwisho nabaki na viu kama 30, huwa nakata live na mapema maana huwa sipendi aibu.
Mm.
Ah, sipendi aibu mimi. Kwani huwa hamjawahi nisoma? Nikiona view 200 alafu wabaki 40 nashuka kitambo.
Mi najua unatorokanga, upendi kama upewi attention.
Ah, huwa sipeani kweli.
Najua unatorokanga. Mm. But anyway, wacha wajaribu. Hii TikTok mahali tumefika saa hii, watu waanze kushughulika tu na mambo yao. Kuna vitu mi siwezi hata see, I don't care.
Kabisa.
There are some things I don't wanna get involved in.
Kabisa, watu wakue, watu wamekataa kukua bwana. Watu wakue.
Mm.
Hapo hakuna kuambia mtu akue, mtu afanye vitu zenye anataka, akiona inamfurahisha. Kama mimi napenda umbea na umbea inanifurahisha, niendelee na umbea.
Lakini hata kama nani watu wafanye vitu venye wanataka, usianze kutukana watu bila sababu. Miaka hiyo, unajua kuna miaka mingine unafaa uanze sasa, ni umri wa kushika Biblia huo.
Mm. Mm.
Mm?
Mm.
Umri wa kushika Biblia huo. Sasa huo umri unafika ndio unajiona wewe ndio umeshaanza kuwa manyanga tena jamani.
Umesema tumeelekea
Unatukana watu kwa vitu venye ambavyo haviko, unajikausha mate, unajiinua shingo jimu bure kwa sababu ya majina ya watu.
mm-hmm.
Ah, bwana.
Guys, kuna live goal hapa.
Content ni nyingi, si lazima utukane watu.
Host akomboka guys, host akomboka, msisahau.
Na mimi pia mnifollow jamani, mnifollow. Hii ni akaunti yangu mpya, mnifollow jamani.
Unarudi kutupatia, unataka kutupatia content moto moto.
Anita, bado unakaa Italy?
Unaniuliza bado nakaa Italy, kwani nilikwambia mimi ni malaya wa kuzunguka?
Ah, nakuuliza tu kama bado uko huko, unaweza enda hata Kenya, saa zingine unaweza enda nchi nyingine, haimaanishi
Ui.
Kufanya nini Kenya?
wewe ni malaya.
Eh, mama kuku unapenda kuingilia maisha ya watu, kufanya nini Kenya?
Jameni, si Kenya si utaenda tu.
Eh?
Aya, nani nani rafiki yako
Kenya nitaenda kwa muda wangu, usiniulize maswali, oh, sijui.
guys,
Mwanzo mimi naendaga Kenya kila mwaka.
Hata mimi unaweza niuliza kama niko penye niko ni vibaya hiyo kweli?
Niko na 2 years peke yake sijaenda Kenya.
Hiyo ni swali yenye unaona vibaya kweli?
Lakini ukiniuliza naenda Kenya, wewe mwenyewe unajua kila mwaka mimi huwa niko Kenya. Sasa hivi niko na only 2 years sijaenda Kenya.
mumeanza vita. Musinilete nini? Musinipatie nini vita.
Oh, Anita, Anita, kama unataka nikuchambe kidogo, nitakuchamba.
Mniwache. Ah, ah, fungueni live, fungueni live mchambane huko.
Hapana, tuchambani.
Wewe endelea kukaa kwa mother in law kwa kona, sijui kama saa hizi wamezeeka wamekuwa wapi.
Tunasikia. Tunasikia. Tunasikia huyu mama venye anakuwaga na roho chafu.
Hey,
Huyu mama anakuwaga na roho chafu.
bana, nasikia hata chakula ananyima watu kwa nyumba yake.
Huyu mama anakuwaga na roho chafu sana huyu.
Roho ya shetani ndio mzuri kwa hiyo kwa watu kama wewe.
Lakini yeye unaona venye unaongea, the same same your face, the same same your heart. Sura yako hivyo ndo inakaa, roho yako hivyo ndo inakaa. So lazima nikuelewe.
Bado nakaa hiyo picha yenye nakwanga nyumba penye unangalianga hapa, ama ulibadilisha mahali pa kukaa?
Wacheni niwaambie vitu zimekuwa mbaya huku kwa hii dunia hapa nje. Unajua hii vita yenye inafanyika,
Lakini nilikuwa nimekumisa Anita, karibu, sijakuona kwa muda.
hii vita yenye inafanyika ya hizi ma UAE
Yeah.
Ya makanti.
na Iran si mzuri.
Afadhali turudi Afrika mapema, huko kuna amani.
Yeah. Nilikuwa naambia watu wenye wako Gulf warudi nyumbani wakipata tu
Eh,
Watarudi nyumbani Diana, na unajua wanachukuliwaga pasipoti zao na mabosi wao.
nafasi,
Kama hajamaliza contract gani wao wanapokonya passport.
ndio nasema
Eh.
ikifika kama kuna vita, kama wanaweza pata njia ya kurudi nyumbani, watu warudi nyumbani,
Ya kurudi nyumbani.
warudi nyumbani, hata unaambia bosi wacha
watu warudi nyumbani,
Kweli.
nirudi na wewe na watoto wako.
watu warudi tu nyumbani because there's no need, hakuna haja ya kukaa kwa nchi yenye iko ni because vita inaweza ikaharibu nchi, alafu mkuje
Kweli kabisa.
Ya continent ile.
mubaki mkue kama marefugees.
Yeah, ni kweli.
Hatusemi mtoke saa hii, tumesema mkipata nafasi. Hey, wenye wanasema airport imefungwa tunajua saa hii hata Marekani kufly si rahisi because tunajua airspace iko compromised. Unasikia? Yeah.
Wenye mnaenda Afrika, pitia Egypt ni afadhali, usipitie Asian country.
Usipite kwa hizi nchi za nani
Pitia Egypt, pitia hizo nini kama UK, unatoka UK na unaenda Kenya, ama utoke hapo fly kama Ethiopia alafu ingie Kenya, usiende kwa hizo nini.
ya hizo nani.
Watu wenye wako Marekani na Australia ndio wako vibaya, kwa sababu unajua direct flight hakuna.
Lakini si unaweza mix country tofauti tofauti ukaavoid ya nini ya Asia. Unaweza toka America ukapitia kama Belgium, ukatoka hapo alafu ukaingia Egypt na unaenda.
How do
Unakatakata tu hata kama utachukua ndege sita.
Hey, wa ni kubaya.
Hata sisi tunaogopa, unajua sisi ndio wenye tuko kwa pesi yenye iko na sila mingi kwa Europe. Na ziko tu wengine siko tu karibu na penye tunakaa. Sasa wakianza lwa alafu waseme wanataka kumaliza Europe wanashuti tu kitu kimoja hapa. God help us eh. Afadhali turudi Afrika. Unajua Afrika hii wa itaenda huko. Juu hatuna chochote.
Lakini mama kuku na wewe. Anyway, wacha ninyamaze.
Eh? Juu labda Mungu ametuweka sisi maskini, sisi ndio tutasave the whole world. Huwezi jua. Juu sisi wataona hatuna chochote, hawatakuja huko kutupiga. Sikudanganyi. Unless wachukue wanaume wetu na nguvu wawapeleke vile wanapeleka Russia, waweke huko mbele waseme simama huko. Kwa Kiafrika. Inawezekana.
Mbona hujaenda kusupport rafiki yako nani Cindy?
Nani mimi?
Si ungeenda umsaidie, si ako na mavitu anapitia.
Cindy, wacha nikwambie, Cindy yako na damu ya Kiluya na yako na damu ya Kijaluo. Hizi vitu zimechanganyika. Alafu amepitia kwa mambo magumu sana maisha yake yote. Alafu kitu ya pili, Cindy hakuwahi pendwa na mamake.
Akafanya juu chini, hao watu wenye wanafanyanga juu chini ati wazazi wawapende. Utakufa kama akupendi, mpaka akachengea mama yake nyumba akifikiria mama yake atampenda, hata akienda kwa haezi lala kwa hiyo nyumba. So ako na a lot of problems. Sasa hata ukianza ma problem sasa Cindy, sijui utaanzia wapi umalizie wapi. Anatakana tu aone psychologist, aone Diana Ross, akae na yeye, sijui aone wa mental illness au madaktari watatu, anakuanga psychologist, alafu anakuanga nani na nani, wote watatu. Akitoka hapo aende aongee kwa makaburi ya Waluya huko nyumbani. Juu ako na maspiriti pia za Waluya, watu wenye wanatembeanga tu kwa parapara, anasaa akitembea akiacha watoto ako na hiyo spirit. Akitoka hapo aende huko kwa Wajaluo pia atembee kwa hizo maspiriti kwa makaburi ya babake, atoke huko. Juu hata anaita tu mtu yoyote ati ni babake. So Cindy hapo na vitu mingi Diana, nikisema ninamsaidia
Yeah. Hey, leo umeongea ukweli aje? Kumbe unaweza kuongea ukweli.
si naonanga.
Kumbe unaweza ukaongea ukweli. Sasa kwa hivyo umekubali issue za ukoo na ancestry zimeshika Cindy, si ndio? Si umekubali?
Yes, 100%.
Aya, good. Hapo host, hebu piga makofi. I hope uko hapa jameni. I hope host ako hapa.
Nikose kukua niko hapa
And this is what I have been telling people, that Cindy issue is deeper than what everybody else sees here. Mnaelewa? Na wacha niwaambie, yeye mwenyewe kama Cindy, she is the only person that can save herself. For now, nyinyi endeleeni kuangukia hizo mboka zao mpaka ile siku pesa zenu zita. Unajua kwa nini kumsaidia Cindy ni ngumu sahi? Kwa sababu TikTokers wameingilia, wanamsaidia na mboka, so she's taking advantage of the whole situation. But where if Cindy cannot get one shilling on TikTok, Cindy will get help. Aende akajitafutia, aone ni nini mbaya na yeye, ajisort na arudi back to normal. For now she cannot because anatumia the same same issues zenye ako nazo kupata pesa kwa hii platform.
Yeah.
That is what I can say. Unaona? So yeye naye zake ni yani ni ushaona ile inaitwaje, laana after laana, laana juu ya laana.
Ako nazo.
Yeah. Laana juu ya laana, ni mtu amelaaniwa tu.
Na hata hao watoto wenye tunaona wakitokea online si watoto wenye Cindy ametoa kwa tumbo yake, ni wengi kushinda hapo.
Nilisema Cindy ako na karibu 40, 44 years na watu wanakataa because ukiona hata reasoning ya Cindy na tabia za Cindy, because unajua mama mwenye amejua mambo ya kimila na hizo vitu za ukoo na jamii, ndiye anaweza enda mpaka nyumbani akapike na mother in law pale na wakule chakula kwa pot moja, na anajua vizuri yeye hana interest na hiyo marriage. Do you know it takes a lot of courage to do that? Na ni maboma gapi Cindy ameenda akafanya hivyo?
Yes. Kama Diana hana hiyo 44 years, ni hiyo spirit yenye iko ndani yake ndiye ilimpeleka.
No, but odeka wanaenda huko wanakula makuku.
Alafu kuku wanakula, kuku inakubalika,
Unajua kuku vile iko sisi na hiyo mila ya kuku na kukula kuku kwa maboma ni nini?
kuku.
Kwanza kwa Waluya sisi inakuanga ngumu.
Cindy hana uoga, anaenda anakula kuku na mother in law na wazee wa nini bila kuogopa tena. Anasema nini? Anasema ati yeye ni bibi ameoleka.
Tena hata anaweza chukua imondo, na sisi kama Waluya imondo ni mbaya na Wajaluo.
Ndio nilikuwa nataka kukuambia hiyo, ndio anapakua na sukuma kidogo kando. Yes, that is Cindy for you. So I don't
Si hata mi jana nilishtuka nikasikia nikasema huyu sasa hapaki tu Ujaluo, nikisikia huyo nini huyo
Nani amekuambia? Wacha nikuambie, kuna siku Cindy atapata mwanaume hapa aende kwa hiyo boma na hata wahi toka hapo. She will never be the same again. Kuna maboma unachezea bwana, sikudanganyi, kuna maboma unachezea, lakini kuna zingine huwezi enda tu ukafanyia nini content maboma zao, sijui wazazi wao, sijui.
Huwezi.
You can't do that. There are homes you cannot play with. I'm telling you.
No, no.
So she needs to be very careful because one of these fine days Cindy atakuwa anaokota mwanaume hapa aende eti anaenda kupika na akwame na hiyo mwiko kwa mkono na hiyo sufuria ya ugali hapa. I'm telling you. Oh, why? Kuna maboma hapa nje that are very bad. Si wadanganyi.
And even the courage yenye ako nayo kutuambia hapa kwa live eti nani Janabi alikuwa anampiga nini teke kwa tumbo, mamimba ikatoka sijui mara tatu.
Hapa haiwezekani.
Sijui yeye
Alafu Diana, kama hujai kundua pia hii maneno ya kuingizanga tena wanaume, huyo anatoka anaingia kwa mwili yako, mwili yako haipakingi juu mna making covenant. Kila mwanaume mwenye unalala na yeye ni covenant. Sasa bado uko na shida zingine na bado unaongezanga zingine on top ma covenant mingi. Sasa hata yeye akilala usiku, saa hizi watu wenye wanamfanya ni wengi, ndio maana anaamuka hapa anakimbia, anataka afanywe.
Nani amekuambia Mboro inaheshimu covenant?
Ah, ninasema mwanamke itakani ulale tu na watu tu wote tu cha Diana Rose.
Ai, kwa nini mwanaume naye anafaa kulala, si ndio? Mwanamke ndiye asilale.
Hapana, sinasema tu kila mtu, hizi maneno tu za kumix wanaume wengi wanawake wengi si poa.
Mi naye na inafanya nini?
It is not.
Inakufanyia nini? Si ukishalala na mwanaume unaoga tu na unaendelea na maisha yako.
Wacha
What
nikwambie watu wengine Diana, wacha nikwambie, mtu anaweza kuwa hata bwana na huyo bibi mwenye alikufa aingie kwako, na huyo mwanaume hawezi lala na wewe tena, niyo mara moja.
changes? Chini sawa kama amenipatia. Ah, nyeka watu wa akina Ambarei, akina Verasedika wako na maspirit. Mi naona tu kama wako na pesa.
He, Diana, kaa karibu na hao watu uone. Mi kuna mama mwingine nilikuwa na respect.
Ni nini hiyo?
Sasa yeye akiwa kwa relationship the first day mwanaume huwa amrudii, na before hakukuanga hivyo.
Si hata mimi Paul aliniacha first day.
So
Andrew pia akaniacha.
na alafu sasa yeye wakati ameenda na mwanaume kwa lodging anajipatanga tu chini ya kitanda.
Ah, mimi hata mi kuna siku niliwahi lala na David nikajipata chini ya kitanda, hata chini ya meza huko kwao.
Hata
So ni normal. You can sleepwalk. It's very normal to get yourself out of bed at night as a sleepwalker and find yourself in another room.
but that one inakwanga inaanzanga ukiwa mdogo, lakini huyu ni kitu imekuja kama amekoma.
Nani amekuambia ati inaanzanga kama uko mdogo wewe?
Inaanzanga lini? Ukiwa mkubwa pia unaweza kuwa nayo.
No, there is a lot of hata unaweza pata ukiwa mkubwa. There's a lot of things that can lead to you to sleepwalking. It doesn't have to start when you're a child. Unasikia?
Na hii kuongea mingi, alafu ati anakuwa ameongea vitu, huyo mtu amemrekodi bila ameongea the whole night.
Mama ku Mwanaume alikuwa na yes, unaona hiyo ni ndoto, hiyo ni kuna kuota. Kuota ina happen, watu huotanga especially kama umepitia trauma. Sana sana wanawake wenye wamekuwa, ndio maana nimesema kuna wanawake wenye wamekuanga abused na wako na trauma na wajapata therapy.
Ndio nimesema kama ile ya Cindy eh.
So usiku wakilala, hata akikiwa na mtu anaweza akaamka ashtuke, atake kutoka kwa kitanda, ajipate chini ya kitanda kwa sababu yanakumbuka yale mabaya. The mind goes to remember what happened to them, so they run away from a bed kama ilifanyika kwa kitanda. Another thing, kuongea kama uko na trauma is very normal because it's a response to what happened to you. Most of the time wanawake hubakwa vitandani, wanabakwa usiku. So a lot of the things zenye zinakujanga in form of a response zofanyikanga usiku or even an activity that is almost the same as what happened to you. So hakunanga kitu hapo na spirit, mama kuku. Normal kuachwa na mwanaume day one normal. Watu wengi, mimi nimekuwa na wanaume wengi wameniacha after kulala na mimi mara moja. Haimaanishi sijui ati kuma inanuka ama sijui nini. No, it's normal. Men can live. It's normal. Unaona? Na kuna wengine hata wewe pia unataka tu kuikue one night hata wewe. Why do people think ati ni wanaume ndio wanaachanga wanawake?
Hapana, si wanawake ndio wanaacha wanaume sana.
Yeah, mi kuna wanaume unaweza kuwa naye na utaki hata kumuona because
Wanawake ndio wanaachanga wanaume sana.
Hawajuangi pia wanawake we hit and run. I might be just wanting you for the night, si ati nataka long term relationship.
Si ndio? Unakuwa na mwanaume alafu unakuwa tu na everything iko sawa, alafu mkienda kukunywa chai asubuhi anavuruta chai kama anavuruta chai kama makamasi na kuacha koma.
Thank you, Address.
Sina time na you. Me, there's things that just turn you off from someone you don't. Ama
Alafu Diana, wacha nikuulize hii, juu aliniambia the worst part yenye alifanya alijipata kama haka ananyonga mtu mwenye ako naye kwa kitanda.
Trauma response again.
Sasa hiyo ndio alisema eh?
Hiyo ni trauma.
Anataka kunyonga mtu mpaka usiku yenyewe.
Yeah, so mwambie atafute tu nini, atafute vile anaweza akajipata therapy na akuwe sawa. Unaona, na ukishajijua vile yeye amejijua, inakuanga safe, uache kuweka wanaume wa watu kwa shida. Unaona?
Eh, unaweza amuka uende prison.
Yeah, so just take care of yourself. Get there, apate therapy hiyo tu. Apate therapy.
Wanapitia kwa vitu. Ndio maana naonanga hapa TikTok msikwenge na vitu serious, watu wanapitia kwa mambo mengi huku nje.
Yeah. Watu wako na mashida kubwa kubwa sana. So tena maana nakwambia ya Cindy, yeye ndiye anaweza kujiokoa yeye mwenyewe, sio mtu mwingine.
Yeye mwenyewe.
Otherwise TikTokers nao wacha wazidi kutumiwa mboka. Hiyo familia yao ni family ya maconmen. Ya Evans ni conman na anatumianga Cindy, alafu wanaingizanga TikTok cartel. Cindy akianza kupiga kelele, Evans anafungua live kurespond, Cindy anarespond hivyo, Collo anaingilia, Malisafi anaingilia, lazima upate Mwiti anabenta anaitwa, bas mboka.
Hata nilikuwa nataka kukuuliza hii kitu, kwa nini mtu mwenye anatorokanga kwa Cindy ni Collo ndiye anakimbianga kwenda kumchukua?
Si kwa sababu Collo ni opposite, eti hawasikizani, si wanafanya mboka ati hawasikizani.
Juu hata nini King Master ni yeye ndiye alikimbia. Saizi kwa Janafi yeye ndiye amekimbia. Alafu kitu yenye nataka kuuliza Diana, sisi Waluya mtu akioleka kwetu, mahari is more important kushinda hata harusi ya kanisa. Alafu juzi nilisikia nini, alafu sisi wanawake hatuongeleangi juu ya mahari. Ni Wajaluo wasichana mnaongelelea juu ya mahari.
Yeah, mahari inabamba mafala. Mimi nimesema imenitoka, so wenye wanaipenda waipende tu. Mimi vile najiona hivi, hakuna ng'ombe yenye inaweza ikawekwa iite chajwe na jina yangu, sitaki.
Na wewe wacha nikwambie vile ulikuwa msichana mdogo ulioleka ukiwa msichana mdogo Diana. Baba ya watoto wako alikulipia mahari ama hakulipa?
Hakulipa, nilikataa.
Wewe ndio ulikataa.
Yes.
Kwa nini ulikataa?
Analipa nani? Analipa nani? Kwani mimi niko na bei gapi? How much do I cost? What is my price?
So why are you praying to your ancestors na hata kimila zao na vitu zenye walipitia hutaki kupitia?
Traditional rights.
Ati nini?
You are praying to the same ancestors wenye walianzisha maneno ya mahari na vitu zenye waliacha hapo hutaki kufanya. Kwa nini?
Kuna vitu mingi sifanyi, hata sitoi meno zangu sita na walikuwa wanatoa. So I don't have to do what they used to do. Ancestors walikuwa hata wanatoa meno sita za chini. Ni lazima nitoe.
Ne walikuwa wanatoa.
Yeah, so I don't have to.
Ilikuwa wanatolea wanaume, hawakuwa wanawake.
Ancestors walikuwa hawapandi mawe, hawapandi gari, walikuwa wanapanda mapunda. Sipandi punda, naendesha gari. I don't have to do what they were doing to pray to them.
So unasema nini? Mahari si kitu ya maana.
Mahari is not important. It's a stupid thing. Nimekwambia. Unajua ni vile watu watakangi hizi conversation nakwambia mama kuku. Mahari watu wanapenda kujifanya ati oh, inaonesha appreciation kutoka una, what are you being appreciated for? You are being appreciated for loving a person that you being with a man that you love. That's so stupid. Why should you be appreciated for loving someone? Yani being
Mimi najua nilikuwa nafikiria different. Nikasema hao mababu waliona ya kwamba nini wanawake ukizaliwa na kuma umezaliwa na inheritance na pesa na kila kitu. So wakaona wenye wanazaliwa na makende hawana chochote. Sasa hao wenye wamezaliwa na nini wasaidia hao wa makende juu kuma ni pesa.
Na wacha nikuulize, wewe unasema ni inheritance. Kuma inakuwa inheritance aje? Because sisi kuma zetu zinatumika kuzalisha watoto, mwili ndio inaumia, alafu watoto ukiwazaa vijana wote wanachukua nini majina ya baba zao na wanabaki na land huko kwa baba yao. They don't come to you as a woman culturally.
No.
So how is it that beneficial to you?
No.
It's not.
No, nasema ilikuwa beneficial kwa nini kwa mababu juu Ilikuwanga unawapatia ng'ombe wanakula, wametumia kuma yao, yani kwao imekuwa inheritance.
Exactly. So wewe ndio kuma yako inatumika kuwasaidia mamifuko, sio ati nini, because wewe ndio wanatumia uke wako kama mwanamke ndio inawaletea property.
Mali.
Yes, that is you being used. So yes, your view is right. Unawasaidia wanaume kujijenga na unawasaidia kujinufaisha kifedha hivyo. Na stori ya ng'ombe, mi sitaki hizo stori za ng'ombe, na mtu akiniambia eti amefurahi alilipiwa ng'ombe na mwananga kama mjinga. Ndio. Ng'ombe gani unafurahia ulihesabiwa kwa kichwa chako? It's very abnormal. Unasikia? Si ndio hiyo watu wanakutajianga mang'ombe usiku, kupigwa makonde usiku. Si nililipa ng'ombe kwa kichwa chako wewe? Kuja hapa. Hakuna kitu utaniambia. Mtu anaanza kukuambia vile alikulipia ng'ombe nne. Ama hukuona story ya nani huyu lawyer na dada ya nani, dada ya Akothee, vile walikuwa wana si uliona?
Yeah, aliitisha mahari back, aliitisha.
Unaona hizo maibu? Unaona?
Alirudi, aliitisha.
Yeah, those are the dangers of mahari, my dear. Hakuna haja ya vitu kama hizo. Wanawake wanafaa kujipenda bwana. Achaneni na stori za mahari. You are priceless. There is no price tag that can be put on you, my friend. Achaneni na kujipiga mabei kama wanawake.
Sasa Diana, nimeona wewe ndio ulikuwa kuongea kwa ndoa yako, wewe ndio ulikuwa bosi.
Eh?
Wewe ndio ulikuwa bosi.
Mimi?
Napendanga wanawake bosi. Juu wewe ndio ulisema wasilipe mahari na hii kulipwa. Wanaume wengine wanasema nitakosaje kulipa na mimi ndiye mwanaume.
Oh yes. Nai, mimi nilimwambia ukitaka kulipa mahari uende ujilipie. Mimi there is no dowry on my head. Zero. Nada. And I'm here and I'm very okay. Hakuna kitu ilinifanya. Si watu walisema sijui nitakufa, oh, ninafungia madada zangu nyoo, nye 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 nyoo. Walisema vitu mingi. Si bado niko hapa.
Kumbe Diana, wewe ulikuwa stubborn kuanzia kitambo. Ulizaliwa ukiwa stubborn.
Bado Si stubborn, just being realistic. Nilikataa hizo ujinga mimi. I don't do such shit. Si hata kumzika watu walianza kelele ati oh, siwezi kumzika juu hakunioa na ng'ombe. Ati oh, wacha tungoje kwa sababu hayuko hapa, tutachukua maiti kwa katikati ya barabara, tutaenda tuzike peke yetu Ugenya. Nyoo, mi nasafirisha maiti na ndege na ikazikwa na mapolisi wakiwa wamesimama hivyo. Yes, that's what you do. You don't need to allow. Listen, love is a beautiful thing, Mama Kuku. You cannot say that because you love someone at now you are being appreciated. Hiyo ni ujinga gani? Eh? Tia, a token of appreciation. Okay. Yeah. Ai.
Ndio Diana, utafanya wanaume wa Kiafrika wenye wanaongojea mahari wakufuate na mapanga.
Ah, hapana, wachaneni na hizo vitu. There is no need for that. Si ni ujinga. Ninawaambia. Watu unajua kuna wengine wanapatiwana mpaka makuku. Kuku zinahesabiwa.
Sisi kwetu mpaka kuna wakati unasonga ugali unaweka kwa mikono ya mwanaume kama inachemuka, mnakula hiyo ukali watu wawili mkiitana majina yenu ya kienyeji.
Eh, singo.
Hiyo ndio keki.
Anyera. Ai, mama kuku, hey, mama kuku, acha tu nikwambie, I'm so happy with how my nini matiti zangu zinakuwa mzuri.
Simejaa.
Wah, yeah, zinanifurahisha na kuambia ukiona. Hiyo nilikuwa nimeangalia hapa sahii, nimeamka kuziangalia tu.
Matiti yako hata matako imemea.
Looks really good. They are coming up very good. Najua lazima nipate.
Ulipata daktari mzuri sana.
Aki, this is a good doctor, Aki. Imagine. Alinitengenezea poa sana matiti na matako.
You are looking good. Hata video zako saa hizi watu wakiona na nini, mtu hawezi jua ni wewe. Ni kwa vile vile tunakufollow mpaka kwa mkundi ndio tunajua ni wewe.
I really like that.
You are looking really good.
They are really good now.
Your dream imepass.
Nimefurahia sana. Nimebaki tu sasa na sajari mbili peke yake. Tarehe 11 naenda kuweka meno.
Umejaribu sana. Everybody is saying that you did a good job, eh?
Yeah, taking care of myself.
Kama mimi nataka kupoteza hapa kilo 3 ama 4.
Mm?
Unaona ni ngumu vile hizo kilo 3 ama 4 unataka siende. Na we nawe from 100 and something almost 100.
Una
Kwanza tuseme 200 juu ukiwa na 50 plus inahesabika kuwa 1. Alafu nakuja unakuwa 62. Ah,
Very nice.
You tried, eh?
Yeah, I feel good, I look good. So nimebaki tu na hiyo surgery mbili, meno, alafu na hii sasa yenye naenda kufanya hii ya 360 ya tumbo, anything extra kutolewa na ma stretch marks na everything hivyo.
Na Diana Rose wewe umejulikana kufanya vitu kama machacha kuweka kwa kichwa, unakuja nini vitu za kushtua shtua. Tukujeko na hiyo nguo zako zenye zilikuanga zenye ulifanga kama uko na weight moja, siku moja utufalie tuone.
Yeah, I have one nimewekanga. Nikimaliza kila kitu nitakuja kuweka. Wow, nitakuja kuweka.
Ukuje uivae tuone sasa na hiyo nguo sasa hivi vile inakaa kwako.
Nilikuwa na issue na nini because nilikuwa nimetengeneza hata nipples zangu. So one of my nipples haikukuwa ina nini vizuri, but sahii naona imekaa poa sana. Look good. I love it.
Na hii matiti sasa wanachukuanga mafuta ya tumbo wanaweka kwa matiti ama mnawekea silicone?
Wanaweza chukua mafuta ya tumbo yenye iko extra na wana preserve, wataweka kwa matiti, alafu wanafanya muscle, alafu wanafanya muscle repair.
Ah, okay. Sio ni better than kutumia silicone ya 100%.
100% definitely. Yeah. Definitely better any day.
Ya, umejaribu. Hata wewe mwenyewe umeanza kujipenda zaidi.
Oh, of course, but
Saizi Cindy ndiye kapunye wetu. Yeah. Anakula mpaka hiyo siku tangu aende atoke hospitali na hiyo nguo yake ya nini?
Haujaona FYP, FYP huku mwezi ya birthday yake.
Tera. Hajaibadilisha hiyo tera.
Ah, tena tena.
Kapunye ni wengi. Kapunye ni wengi, tukitokea Margaret Thatcher tuende kwa FYP, tuende mpaka kwa Cindy. Kapunye ni wengi.
Aki hajaibadilisha hiyo nguo tangu atoke kwa hospitali.
Si nakwambia kuna kitu inasumbua akili ya huyo msichana.
Hajabadilisha. Alafu King Master anasema unajua natakana tuendelee nini? Unakumbuka vile nilikuwa nakufanyia kwa red light, alafu anacheka anafurahi. Unajua vile nikufanyia pendovo kwa choo. Cindy anaanza kucomment na Nyachapila amekaa hapo kama mjinga. Atafurahia aje hata kama ni nini? Hata kama unamlisha.
Umesema Jabila amekaa hapo akinini?
Tena Wakiongea hivyo imagine hata kama umedharau mtu na mmeoana unasema ni bwanangu.
Wakiendelea.
Eh? Ah, vitu zingine hata kama tunasemanga wanaume ni wabaya, lakini saa zingine tusemeko pia wameteswa.
Lakini mbona watu wako hapa waongei wote? Ni si mimi na wewe tu Anita.
Paulina anatoa clue vile alipata hiyo story ya Menace.
Koma, hujasikia
Ati anatoa nini?
Clue, watu walikuwa hapo kwa guest, mtu aliyemletea udaku ni moja wa wale walikuwa nao guest siku hiyo.
Anasemanga tu hivyo na labda inaweza kwa uongo. Si lazima mtu akisema hivyo ikuwe ni kweli.
Ah, si yuko kwa live yake anasema.
Hebu mweke tumsikie.
Ndio sasa Haya.
Mweke tusikie, nipumzike mdomo kidogo. Juu watu hawataki kuongea, wanataka mi na mama kuku tuongee. That's not fair.
Wewe nimeongea ni vile. But hiyo si kwenda pa kusema hivyo. Wewe jua mtu anaweza sema, anaweza watupanisha. Ngoja.
Kwenda olewe mpaka na mzungu. Sawa sawa. We shughulikia budako, we unajua budako condition yako, we shughulikia budako. Wachana na hizi vitisho ati unavaa sijui nguo za Kinigeria ukikuja hapa sijui ni mamachi za utakataka na budako mwenyewe ni safara kule Oteto. We usiniletee ujinga. Nimekuambia kikulacho kinguoni mwako. Kwani bado hujawahi heal? Mi nilisha heal. Kucharaziwa mtoi, mi nilisha heal. Wewe huja heal bado? Ni aje Sugar D? Menasi, hauja heal? Mi sikutaka kupatia hiyo machi yako limelight kwa sababu mimi ninajua unatumia mdemu wa wenyewe, kwani ni siri? Mi sikutaka asubuhi kuipatia limelight kwa sababu we ni safara na nwanda unataka kukula Jerry Mary, uachane na mdemu wa wenyewe ukidedi na depression.
Wacheni tuose, hebu mute kidogo tuongee. Mama Kuku, wacheni niwaambie hii story ati Jerry Mary ati anakulwa na Menas. Jerry Mary anakulwa na Roch, Na hiyo group ya wanafiki, si eti Menace peke yake.
Yote, yeah.
Yeah.
Wanamtumia, wanatumika wote hapo.
Yeah, hiyo match ilikuwa wote wanamkula hizi zote. Na by the way, nilisikia Roa akisema eti watu wako na pesa ati wanapanga match. Nyo, watu wote wenye wamepanga match hapa US wote nimewaambia wako broke, they need the money. Nimerudia na nimesema wote, na hata huyu Arua very soon anapanga match hapa. Rich Kid Shindushi wote including Ayeko, they are broke, they are looking for money. There is nobody here that has money that can, wacheni ni, there is no rich person, there is no rich person that anavaa badge akitafuta kujitangaza ndio watu wakuje kwa match. Nada, never. Hakuna. A rich person will open their life wakuambie today is my birthday, I'm celebrating my birthday. Period. Watu watakuja wa celebrate na yeye ajifurahishe. Watu wanatangazanga match kwa sababu wanataka gifts na gifts ni pesa, which means they need the money. That is what usually happens. Hakunanga kitu eti they are rich. Unasikia? So Roch ndio anatumia Jerry Mary. So Roch anatumia Jerry Mary kwa mboka because Roch mwenyewe hana pesa. So anaambia hao watu watengeneze matches. Jerry Mary ana gifts alafu wanagawa na watu wenye wamepata pesa. Hiyo ndio biashara iko hapo. That's why anamleta because anamtumia, wanafanya merry go round. Unasikia?
Tu kweli Sage.
Wana
Nitaanza niende nikamwambie mtu na
Sasa what are you guys doing? Why are you zooming that person na mimi naongea? Ai, sasa ni nini? So nawaambia huyu Roch ndio is in the center, na yeye anatumia sasa watu wenye kama Jerry Mary kuleta, alafu wana recycle kati yao hapa katikati yao. Unasikia, hao ndio wana benefit. Oh, come come sijui nini. Oh, wewe tunakupenda nini nyoo, hakuna. Hizo gifts zilipatiana jana zote. Sia yako ako na match, zitarudi kwa Yeko. Kesho kesho hati anapanga match, zitarudi huku kwa ati. Kesho kesho tena huyu anapanga, zitarudi. They're just gonna be recycling what they have received out of it. That's all. Because they are all broke, they all need the money. That is what is happening. Hiyo tu, hakuna kitu ingine. Mtu asiwadanganye ati there is anything. Na kama mnataka kujua wanamtumia, mbona vile alikuwa na birthday yake hao, mbona wakumtengenezea baji? Kama alikuwa eti hatumiki, mbona wakumtengenezea badge? Do you know why they didn't? Because they knew she was going to benefit. That's why. Hawata waku mobilize anything, hata wakuenda kusema, oh, it's Jerry's birthday, it's Jerry Mary's birthday, guys, we are going to celebrate her. No, these people are just takers. Yani kwake kwa sababu alishaonesha anaweza kutoa, wacha wamroroe wamnya, kila kitu itoke kwake. Unasikia? That's what they are doing with her. They don't care. 'Cause kama wangempenda na wana appreciate eti anawa gift, wangepanga birthday yake match mzuri, ye pia akuwe na match, ye pia a benefit, but they don't give a fuck about her. They will tell her afanye impromptu birthday. Na ujue kwa hiyo birthday ya Jerry Mary, hao pia Jerry Mary alikuwa anawatumia Lions. Walienda wakakaa kwa guest wanatumiwa Lions kwa birthday ya Jerry Mary. Can you imagine? Greedy people. The shamelessness. Saa hii wameenda wakamchukua wakamleta, anapatiana gifts pale wapi? Kwa Menace. But the reason why they are giving Menace, that's why you see Menace was not happy. Hizo gifts wanaenda kugawa na Roch. Birthday yeko ikikuja, Jerry Mary ataitwa tena. Unasikia? Gifts zitagawia tena na Roch. Ah, bas pesa zinaenda kwa Yeko tena. Yeko pia atagawa huko kwa kina Roch. Timu wanafiki, that is how they survive. Unasikia?
Niulize,
Eh, ngoja usimute huyu mtu, usimute, wacha nimjibu. Ngoja, usimute. Nasoma comment yake kwanza. Nini? Wacha nisome hiyo.
Tumeficha matako.
Nilikuwa naongea, ngoja. Aya, wewe sasa Diana, iko wapi? Umeshindia tu Jerry, wapi? Enda jikoni. Ah, kwani mamako amezoea kupika mandazi? Hiyo tu ndio unaambia wanawake wenzako. Mamako apiki hata nyama uoye.
Mamako apikangi nyama ama sukuma, ni mandazi tu. Ai, ambia mamako aanze cuisine mpya jamani, ajaribu kupika vitu vingine jamani. Mamako kwani anapikanga mandazi anauza, we pia unajitambulisha na mandazi tu? Ah, jiheshimu na wewe. Umesikia? Jiheshimu. Sasa nimesha kutuma, nimesha kurespondia na nitakublock na ni block Kgal mwenye ako na wewe mkicheka na yeye kwa hiyo comment. Blocked wewe na Kgal, muende mkapanue matako zenu huko. And that is why you are scared. Huwezi kuja na profile yako. Nimekublock immediately uende huko. Hivyo ndio vile iko.
Kama nilikuwa naongea hapa kitu. Kwanza neno ong'ong'o inamaanisha nini? Ong'ong'o.
Ong'ong'o ni kama kitu mbaya, sura mbaya.
Sura mbaya. Kwa Sheng ong'ong'o ni sura mbaya, ong'ong'o ni sura mbaya.
Eh, ni kama sura mbaya kwa Kijaluo pia.
So hiyo siku sijui kama huyu ni Cherry mwenye mnaongelea ama nini. Juu niliona hiyo siku mpaka nini akitusi wakina Rochi na kina Anayeko na wanacheza tu. Wanacheka tu kwa holi yake. Nilipita unajua na nini na akaunti yangu hiyo ingine yenye acha block back up. Nikasikia sikia hapa kidogo hii nini hii recording ndio niambie vizuri.
Yeah. Eh, hebu nisikie.
Nilisikia sauti yake mpaka siku hizi ati amekuwa gift mpaka anafungua kamera.
Eh, I had a talk. Na ana line with the pretty girl.
Si ni yule alikuwa anaitwa Master, si ndio?
Hataki nyinyi watu mnakaa kama ung'ong'o.
Yeye amechange jina nini, anafunguaga kamera.
Anafungua kamera, anakaa na warembo wenzake, hataki kukaa na maung'ong'o.
Ni yeye, for real.
Ni yeye yule mtoto anaitwa Master.
Yes, me I went and paid attention and listened.
Do you know nilisikia sauti yake najiambia, Alafu anaongea kizungu.
It's her.
Unaona ile kizungu?
Eh, ni yeye amechange system.
Can you have a look? What number am I on your gift?
Ni yeye Lati, thank you.
Kwani ana gifting? Aya, na by the way.
Siku hizi ana hang na beauty wenzake.
Yako ana gifting ya kiwamba?
Hakuwa ni worth ya kugift.
Yuko ana gifting hati mpaka nasikia
Si ndio nakwambia ni yeye.
No, alikuwa na akaunti nyingine Roach, alafu alikuwa anatumia ile backup sana yeye.
And she has changed ameelevate in 2026.
Juu mimi nasikia sauti nasikia ni yake kabisa.
Ni yeye basi. Huku siku hizi akanyagi ng'o, alisema huku Korogocho ajipate.
Amechange mpaka huko siku hizi anafungua kamera tena anaweka hao mademu anaenda pia huko gift gift kwake.
Yeah, I think ame reinvent.
Lakini unajua hiyo side ukienda huwezi kuwa tu wa kutega, lazima utume.
Umesema mtu kama huko siwezi kubaliwa.
Huko ni kwa kina Reinin huko.
Maybe anataka connection ya wanaijo nawe.
Ni nani anaongelelewa?
Anataka connection ya wanaijo.
Sasa vile mnasema hata sijui tulikuwa nataka tusikize yote ikiisha juu hata mimi nilikuwa
I think she's talking about somebody else because Roch anajua Jerry Mary, so haizi aka behave ni kama amjui.
na Jerry Mary alikuwanga anawa gift.
Yeah, kitambo alikuwa si bado wanawa gift. Oh, wanaongelelea Lux. Oh. Oh.
Sikujua ni nani, nilikuja nikaipata iko katikati mpaka, lakini kitu yenye nishtua vile alikuwa anawaita ong'ong'o na wajinga tu wanaitika tu. Alafu nikaona hiyo ong'ong'o haikunisaundia vizuri.
Si Ong'ong'o, kwani Ong'ong'o si hata Roch ni Ong'ong'o jamani.
Yes, alikuwa anawaita nyika si kama nyinyi kama maong'ong'o.
Roch na Ati wote ni maong'ong'o jamani.
Na anaambia mpaka anaiweka ako hapo, kulikuwa na Anayeko, kulikuwa na Meme, kulikuwa na Kono, kulikuwa na Arwa, kulikuwa na Monista, kulikuwa na Kupendwa Raha, kulikuwa na Carol M.
Za we uelewi. Hao watu walikuwa wanaongelelea mtu, si eti walikuwa na refer to anyone on the platform. Walikuwa wanaongelelea mtu.
Hapana, no, Diana hujasikia vizuri. Alikuwa anawaongelea maneno, alisema si kama nyinyi ong'ong'o.
Ndio maana nakwambia ati alikuwa anaongelelea mtu mwenye yuko kwa platform,
Hakusema nyinyi.
Yeah, lakini alikuwa anatusi hao akiongelelea pia huyo mwingine.
alikuwa anasema si ndio, akisema sisi maong'ong'o, yani sisi ni sura mbaya, ule hawezi kuja hapa pali tuko huku ni Korogocho.
Yeah.
So it means sio Jerry Mary, kwa sababu Jerry Mary anaendanga huko.
Yeah, okay.
Yes, yeah, ndio nilikuwa nataka kwa maybe ni huyo Lux vile wamesema hapa chini.
Lakini nilikuwa nataka nijue maana ya neno ong'ong'o.
Yeah.
Juu alisema mpaka mara nne.
Ong'ong'o ni sura mbaya. Ong'ong'o ni sura mbaya. Ong'ong'o ni sura mbaya.
Hiyo hata bila kujua kulingana mali imetumika kwa sentensi unaweza shikanisha tu juu amesikia Hao ni wengine ni warembo.
Endelea sasa na hiyo ya Jeremia.
Unaona wanafungua kamera juu ni warembo, si kama
Yeah. Yeah. Sio kama sisi wetu sisi ong'ongo.
Kusema sio kama sisi, kama nyinyi.
Eh, si of course nyinyi hati alikuwa anarifa tu kila mtu kwa platform. Si.
E, wenye waka hapo nini nani? Akisema sisi pia yeye angekuwa included, lakini yeye alijitoa akawaambia ni nyinyi. Na wamefurahi tu wamepenya. Lakini saa zingine Mungu saidie. Kuzaliwa na akili ya kuzaliwa kumbe ni nzuri kushinda ya vitabu. Hata Diana mnatuambianga mmesoma, lakini kuna vitu zingine tunaangalianga kwa watu wenye mmesoma, unasema sasa hii ndio ulienda kusoma. At least ukiwa na akili zote mbili itakusaidia poa. Endeleeni na hiyo story.
Mmesema mnatujaji.
Lakini sasa kama umesoma unajifanyanga uko nini, we ndio unajua Kiingereza yote, you are smart, we ndio uko hapo, lakini unaitwa ong'ong'o na umekaa tu hapo. Na wewe sema kwa nini na sisi unatuita ong'ong'o, hata huwezi jidefend.
Si hata we nimekuita hapa mchoyo na hujajidefend.
Lakini sasa mchoyo hata uchaniita mchoyo ni kitu kama character tu ya mtu.
Kwa hivyo umekubali we ni mchoyo. Yeah, so it's your character.
Mimi si mchoyo lakini juu sijajidefend juu nimejua tu ulikuwa unaongea juu ulikuwa una pass message of which pia wewe ulisikia kwa mtu. So unaona ni kitu yenye ulikuwa umesikia. Lakini hao wanaambiwa si kama nyinyi ong'ong'o.
Koma,
Wewe ulikuwa unaniambia message yenye ulisikia kwa mtu mwingine. Ulisikia kutoka kwa Pesh. So haikukuwa mambo yako, ni mambo yenye mtu mwingine aliongea na wewe unaendesha tu.
koma,
It is very different of course.
koma, koma mama kuku, we ni mchoyo.
Sana.
Sijasikia kwa mtu. Aya, Zubeida ulikuwa una zoom wapi?
Pesh alikuja hapa akasema ni nini? Walikuwa wanasumu kwa kina nini, kwa kina
Zubeida, ulikuwa una zoom wapi saa ile ulikuwa unasikia ni kama hapana, si Paulina.
Paulina.
Hiyo part ingine kwa nani?
hapo. Na ilikuwa Sakina kwa Saint, nimepatilia tu akisema mbona nimtukane Diana, siwezi kumtukana Diana bure. Sasa mimi kwani nani hiyo sijui ilikuwa ni kwa Saint.
Hebu weka Saint tusikie kitu alikuwa anasema.
Niko hapa na Sakina.
Mazisha na mimi alipofly nikaimba ile nyimbo yangu tu ona amefanya Mungu, na nikarudi nikaendelea nikamwambia wepa nani Diana unikome uta fly fly hapa watu umenitoa block ufikiri nitaacha kukuanalyze tena. Sasa ni kukuanalyze naona comment section zaenda mbio kweli na kasi, hata afadhali umenipatia hiyo go ahead.
Hakuweka hiyo nini.
Hivyo ndo nilimwambia.
Wewe unamchokozanga ile kiurafiki ama unamchokozanga to get into her nerves? Because kama umesema
Nilikuwa namchokoza ki jokes.
Siwezi kwa jokes na juzi Diana alienda kusema sijui
Unajua
but kusema ukweli,
nini akakasirika.
Saint, unajua mimi sichukii Diana. This thing.
najua hata hivyo ndo nataka kusema kidogo. My statement ilikuwa next. Wewe unapenda Diana. This is what I said na nitasema mbele yako, not in your behind your back. I will say it in front of you. Wewe unapenda Diana deep down. Diana, okay, not the real model ama what, but Diana ni kama unafuata mfano ama you want Diana to be because kila saa unamchokoza, ukiona ameenda kiasira ndo unafurahia. That is love. You really love this woman, but bado hujapata balance ya wewe na yeye in the same space, because pia akikutukana unafurahi, yeye akimtukana mnaona vile love yenyu iko. Love yenyu ni ile impossible love. Nimepeana majina, love yenyu iko impossible, but amuelewi bado hamjapata ile balance. Hebu elezea hapo Sakina.
Unajua hata wajua mi sipendi kuchokoza mtu kama hajanichokoza Saint. Unaona? Si rahisi mimi nichokoze mtu kama hajanichokoza. Na hata kipindi kile nilikuwa na kuni. Ulikuwa ukiniona nikianalyze Diana.
Muondoe, she's annoying me. I don't wanna listen to that woman. Can we go to Paulina? Twende kwa Paulina.
Anashinda hiyo story. Anashinda hiyo story na juzi juzi ulimtaja kijokes kusema si jokes kusema vile alipeanga nani chance akaanza kukakaa wazimu.
Unafanyanga hiyo si ya dola. Wacha kudanganya watu Menas, ati unaonekananga na mademu. Haujawahi onekana na mademu Menas. Enyewe kusema ukweli, ulikuja kutuambia unatoka kwa rich family, haina noma. Kila mtu anatakianga familia yake mema, unanielewa?
Pau ameenda wapi? Amedisappear. Screen imekuwa black.
Ai, hata mi nataka sasa nifanye shughuli zangu, sioni nimeongea sana the whole Nimekuwa nikiongea the whole playtime.
Yeah, you're very
Too much talking. Ah, sasa wacha nikuache wewe pia upige mboka yako. Zubeida.
Thank you, thank you, thank you.
Chapa mboka.
Mimi sasa ndio watu wametoka kwa nyumba, nataka nifanye fanye usafi hapa. Leo sister yangu ametoka na mtoto wangu alikuwa kwangu ameenda home sasa walikuja. Ilikuwa nini? Mchangoaje midterm wakakujanga wameenda.
Oh.
Ya vizuri.
Oh, wako half term.
Vile niko na mpango. Hey.
Ah, ni nani huyo? Derek ameshuka. Mko game. Derek, sisi hatuna haja na game. Wewe sikieni tu game.
That you have been avoiding. That's why you may build this anger kwa wewe na ye. Unaweza kaa na yeye tu chini tu muongee tu, yani kama tu yani mkae tu sako kwa bako, mu have that talk like one on one talk.
Ai, hapana, tunaongea nini mimi na Diana? We can never be friends. Ai, hapana. Ah, ah,
It is not a matter of friends. It is not because wewe na yeye kuna kitu mumebeba, lakini mkikuwa huku kwa ground huku nje tunaona that impossible love. Unaelewa? That impossible friendship.
Singependa hiyo nao sitaki. Sitaki kukaa chini niongee na Diana, niongee nini na Diana sasa? Ai, hapana, hata afadhali hata unipatie mtu mwingine but siwezi kukaa chini kuongea na Diana, hapana. Diana pale sahii nimemweka Diana, si pale nilikuwa nimemweka kitambo.
Aya, sasa
Sitaki.
Okay, so at this moment tunamwona kwa Paulina 100% there, na wewe pia Paulina ni mtu wako 100%. Okay, with just few words, how do you feel? How do you feel since mna share this one particular person na mupendani? Na juzi tuliona ile mzozano ulipanda pale, ulikuwa ready kwa vita, kusema tu kweli, ulikuwa ready twende
Eh, nilikuwa nimeenda kumweka mahali pake nimuoneshe yeye huwa nani anamdisrespect mara ngapi na anashinda akijipendekeza kwake. Anaitwa aje yule jamaa mali safi? That was my point. Nilikuwa nataka nimpatie hiyo kitu yeye ushinda kuniambia, nimuoneshe yeye pia anafanyiwa sana. Anafanyiwa tena sana sana. Tena peupe hapo nini kwa uso. Mi hakuna mtu anaweza kunifanyia za ovyo kwa uso na nimnyamazie. Eh? Yeye ufanyiwa hivyo kabisa. Na nani anaitwa aje? Kwanza Abundance ndio ya mdharau kabisa na bado wewe unajipendekeza kwa Abundance.
Hiyo mentality hiyo, hata mimi kuna wakati nilimwanalyze nikasema, kazi yako wewe una support watu wenye kesho wanakuja wanakudharau, wanakutukana, wanakufanya, bado you keep on going there.
Eh. Yeye ndo ako na hiyo kitu ni babaikaji.
Maybe that can be
Mi nikiona mtu yanionyesha za ovyo, sina anaingia mitini na namlenga. Sasa kwanza kama yeye sasa, so unaona umeniuliza swali sijui kukaa chini nini na nini, siwezi kubali kwa sababu najua pali amenieka, eh? So tunapeana the same energy sasa. Ya nini ujipendekeze pendekeze kwa mtu ambaye ana anga nzuri na wewe? Tuko 2026 nani Saint saizi mbaya mbaya, mbwai iwe mbwai. Umeona? Na maisha yamesonga. Utakuja unashinda kujipendekeza kwa mtu hata hujui kama mtawai meet, eh? Hata hawezi kukusaidia na kitu.
Lakini mimi nitakwambia you just keep on analyzing, hata iwe nani iwe nani, wewe keep on analyzing.
Tena ndo amenipatia free pass ya kumanalyze vizuri because the respect I gave her she didn't, kumbe nilikuja kujua she did not deserve it.
Because inaonekana tu ni vita mumeokota tu from nowhere, which is inaitwanga unnecessary wars, because remember nyinyi we are you are women, both of you mko na followers, mko vocal despite of she has been trying to put you down. Wewe umekwanga
Nikimuavoid, yes.
Mumekuwa mkipikiana on each other, on which hii ni vita yenye it can be an issue thing.
Saint, I've never picked on Diana. Saint, sijawahi pick on Diana. See, I've never like kutaka mi hata mpaka huwa kuna sometimes naona TikTok imemlemeaga mazee mpaka namhurumiaga. Umeona? Sijai Yeah, lakini unaona ile unapatia mtu heshima lakini akupatie.
Naelewa.
Si unaona una match the same energy.
Exactly.
Yeah.
But we hapa penye tunaelekea wewe na yeye, it is either vile tu hiyo speed umekuja nayo ja ile wakati, it was a very good speed, kwa sababu hii ni wakati unasema enough is enough. If you have something on me, tell me on my face. Naelewa. But most people misunderstood you at that moment because pia huku jieleza ile ya kutosha. But again,
Najua ya hata we nilikusikia analyzation yako ya, and I'm glad you've asked me, at least umeelewa. Ye kitu chenye na ndo hata Mwakio alimwambia juzi. Mwakio alimwambia juzi, ndio maana hata alikuwa anaisema jana. Wewe unapenda sana kufanyia watu kitu wewe, yani una vitu hutaki watu wakufanyie, wewe unafanya. Umeona? Si unaona kama leo wewe Saint, kumbe hata umesikia ameenda kuambiwa vitu za urongo, mimi nimefanya jana. And you know she believed it. She believed it.
Na amebelieve.
Amebelieve kabisa.
Tumekwambia.
Na alikuwa hapo ananiongelelea kweli kweli, yuko zile za alikuwa na viaza ngapi huyo Sakina, I can never sijui vipi. Maze amebelieve kila kitu. Na unajua caption za nani? Unajua caption za huyu TikTok depression? TikTok depression ameenda kuweka caption, mimi natukana Diana.
Mama Kuku ni mbaya. Anakwanga hivyo huyo mama.
Imagine.
Si anakwanga hivyo. Hiyo ndo content yake, anakwanga hivyo, mnafiki mama mfedhuli sana. Nini zake ni za kupiganisha watu.
Na Diana she knows her. She knows her, manake hata kuna juzi juzi aliacha kwenda huko kwa sababu alikuwa ameanza kumpost Diana tena vibaya. Unaona? Na every time she talks about the post aseme umeongelelewa vibaya, sijui nini na nini. She wants people to go and watch it na walike. Sijui Diana ni nini hawaoni hapo. Cause Mama Kuku utamuona kwa nani, kwa Abundance, kwa hizi platform huwa yuapanda. She always goes anaongea maurongo and then anasema nimepost, nimepost because anataka watu waende wakaone alike walike. Mimi hivyo ndio na siwezi mchukia namuelewa, but mjinga si ni Diana. Anaambiwa vitu za urongo na anakubali. Mimi hakuna saizi Saint penye nimefika. Mimi hakuna mtu sudo anaweza kuja kunyambia kama niko live yangu, na hata kama iwe ni kweli ati Saint amekuongelelea hivi hivi yuko live na nianze tu kukuokota from nowhere Saint, kwani sina akili zangu?
Na nauliza je, Sakina, wakati unasikia Diana Rose anaambiwa vitu zenye hujasema kukuhusu na umesema huyu si rafiki huyu unakwanga disappointed, like do you unakwanga
Wajua nimeenda nikamwandikia nini?
Do you wanted to unataka kujieleza?
Nimeenda nikamwandikia. Nimeenda hapo Nimeenda nikamwambia na umekaa hapo we D, unaamini Mama Kuku.
kujieleza?
That is what I said to her. Nikafikiri atani block ama ni mute. Hata hapo ni block. Mtu mwingine sijui akaniambia
With your real account, with your real account ama pseudo?
Of course, kwani namuogopa? Mimi siwezi ku address Diana na pseudo. I will go with my real account. Naenda na real account yangu kabisa. Mimi saizi ni kwa anga zake mbaya mbovu, kwa sababu amekuwa yua ni dharau dharau sana, na tutapeleke mazee mpaka heshima idumu. Sasa naambia, oh, Sakina amekutukana masaa 3 mpaka viewers wakaenda.
Lakini
Saint nikifunga ile live yangu jana nikimaliza ku analyze I had 246. Nikasema nimechoka.
Nimeshangaa wewe tangu lini unakuwa na viewers 40?
Sasa si mjinga nyie, na tena badala ajiulize kwa nini kina Zubeda hawasemi ni kweli, kwa sababu obvious kina Zubeda wanajua ni urongo, hao wako hapo wanasema urongo, because sikuona mtu wake yoyote akisema ni kweli ama nini na nini. Anasema Diana alikuwa zile za I don't watch, I don't watch her. Naye Mama Kuku anamwekea, na vile Mama Kuku anamwekea, inasema Mwakio akasema hivi, Diana akasema sitaki kusikia. Obviously alisikia, she knows what I said.
Lakini mimi nitakwambia hivyo ndio heshima idumu, you just keep the pace. Vile tu ulianza hiyo hivyo ndio uheshimike, kwa sababu ya kutosha. Pia wewe you deserve your respect. Because hapo usipokuja kichwa ngumu, wewe ndo utafanyiwa punching bag.
Haya, turudi kwa mada sasa, turudi kwa nini analyzation zingine. Napika hapa pilau.
Haya. Nakwambia nani, Shooting Star ameweka caption za hizi birthday, yake ingine ameiweka vibaya.
Ameandika nini?
Wacha nikusome, ni ya Shooting Star, si mimi.
Ameandika.
Wacha niandike. Wacha nikusome. Kuna mmoja amesema ati pesa za ulemavu, aki kusema ukweli.
Ah, ngoja.
Aki shuti.
Ngoja nikupe hiyo kanda.
Hello Fresh.
Ngoja nikupe hiyo kanda.
Haya, nipe kanda dad.
Iweke hapa tusikize, lakini nikupe kanda.
Thank you.
Unajua jana ni hiyo au ni kina nani, ni kina Diana walikuwa wanamsengenya Anayeko, utaisikiza. Apparently, yeah, Diana na kina Mikebe walikuwa wanasengenya hiyo birthday ya Menes, wakasema yani, nimeisikiza. Wajua mimi jana nimelala saa 7 na mainekeni zangu, nilipoamka nimezurura kidogo, ndo nikaenda kwa Shooting Star, nikajua hapa kwa Shooting Star atakuwa ameposti vitu ndefu ndefu. Sasa akasema wakawa wanaongelelea coins, nani aligift nani, umeona pesa ngapi, coins ngapi. Wakasema Anayeko did aligift coins nyingi, sijui nini na nini na nini. Diana akasema amepeana hapo kwa sababu ame collect tax upo. Akasema hizo ni pesa za tax collection, ana collect za watoto watatu ambaye sijui wako under 15, na akasema mmoja sijui wawili, wacha ninyamaze. Mikebe akasema ni vilema, sijui kiwete. Yes, mmeelewa?
What? Na kuelewa sasa. Oh, because pia imekuwa blocked kutokana na vile walikuwa kizoom mahali, I guess. Na kwa nini sasa
Ni Mikebe ndo amemalizia kwa sababu Diana alikuwa anasema hizo coins amepeana, amecollect tax za watoto watatu wako under 15 na wawili wako sijui, akanyamaza.
Wao
Mikebe akamalizia kusema ni vilema. Ndio sasa hiyo caption imewekwa.
Wao wakigusiwa watoto ni makosa, lakini wako na uhuru wa kugusa.
Mimi nimesema hivyo hivyo, nimesema sasa huyu Mikebe sasa akigusiwa venyewa nani akiambiwa ile sijui afanyi what ni yeye si atakuwa cause, nikajiuliza yeye na yeko wapi, wametoana uchokozi wapi surely?
Ndio mimi nashangaa. Wao wakigusiwa wanaenda kwa maboma za watu.
Weka tusikie, weka tusikie.
Pandora, umepata hiyo jina? Ninakuandikia but inakuwa filtered. Wacha nikuwekee hapa.
Ngoja nimtumie Pandora. Nani Zuma, nitumie nimforwardie Pandora.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.